Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Mtoto wetu tulimpata 2017.
Kwa hiyo mtoto tumempata kabla ya ndoa.
Eh,
Okay.
ndio maisha yakaendelea hivyo hivyo. Sasa mshapata hadi mtoto, kuna maisha fulani unakuwa yapo kichwani kwamba hautamani mtoto tena apate shida, kwa hiyo mnazidi kubond, mnazidi kubond.
Kulinga.
Kwa hiyo ndio hivyo maisha ndio yalianza hivyo. Kwa hiyo tumemaliza chuo, tukaanza kufuatilia hizi habari za, ndio tukaenda hivyo uchumba, tukafuatilia habari za nini na ndoa ikawa mwaka huu.
Kwa hiyo Blaza Tino, uchumba hatukuanzia da, tulisubiri tufike Dodoma kwanza, si ndio?
Hapana. Uchumba.
Yaani hujanielewa mimi swala langu nataka ile si baada ya mtoto, si alizaliwa mtoto 2010 na ile seriousness sasa ndio ikaja pale pale Dar es Salaam.
Saba.
Aha, nilifikiri baada ya hapo kama kulikuwa kueleweki ndo tukaja tena. Kwa hiyo toka pale ilikuwa ni seriousness, bwana mke wangu sasa tunahamia Dodoma fresh.
Hata hivyo mwanzo hiyo 2019 mimi nilivyokuja Dodoma, wao niliwaacha da.
Sasa yeye na mtoto.
Japokuwa nilikuwa naishi nao.
Okay. By the way, una mtoto anaitwa nani?
Sasa aitwa Alvinton.
Alvin. Miaka mingapi sasa?
Tarehe 23 kesho kutwa hapo anatimiza 4.
Miaka 4. Mdogo wake lini? Limecheka kibosi hilo.
Yupo njiani.
Afadhali kama yuko njiani. Ehe, nisimulie kidogo mlivyomaliza kule ukawaacha da.
Nikawacha da. Nakuja kazi kipumzika naenda. Hivyo ikawa ruti hivyo hivyo saa, lakini mwisho wa siku nikaamua maisha yangu yasiwe tena da, yawe Dodoma.
Yawe Dodoma.
Kwa mwaka huu ndo niliwahamisha kuja Dodoma.
Niambie sababu ya msingi ya Tino kuhamia Dodoma. Is it kazi au uliona mazingira? Kwa sababu umenihakikishia hamkai sehemu moja Tino, mna mama sana. Why Dodoma Tino?
Anaona ni kazi zimekuwa nyingi na vile vile watu nilionao hapa Dodoma naona wananifaa kuishi nao, tunaenda vizuri.
Unaweza kuwataja wanaokufaa?
Ofisi yangu inanifaa.
Nilijua tunaona wananifaa. Tino, umepata ajali tarehe ngapi?
Tarehe 14 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Niambie toka umehamia Dodoma mwaka huu mwezi wa kwanza, maisha yakoje Dodoma, sisi na familia yetu, kabla hatujalik kwenye ajali ambayo kidogo mtu mwingine anaweza akaifikiria tofauti. Nisimulie kutoka mwezi wa kwanza mpaka leo, katikati hapa nini kilitokea na maisha yalikuwaje wewe na shemeji yangu?
Hamna kilichotokea, tumeishi tu vizuri.
Maisha tu ya kawaida, yani nothing, kitu ambacho unaweza kusema Edo hichi kilitokeaga nikahisi hamna.
Ya maisha ya kawaida. Hamna kipya. Hamna kipya.
Ilikuwa kawaida kabisa.
Kawaida.
Ajali upata tarehe 14.
Ndio.
Ratiba yako ya asubuhi waikoje Tino? Unaamka saa ngapi? Unaenda job saa ngapi? Unarudije?
Saa 12.
Maandalizi. Unaenda kazini.
Ndio.
Unatumia usafiri gani unapoenda job?
Pikipiki.
Unakula boda. Sasa nitaka unisimulie siku ya tukio. Sio ratiba yetu inakuwaga hivyo. Labda siku ya tukio kulikuwa tofauti au ilikuwaje, something like ndio nilichokuwa nataka nijue. Nikumbushe siku ya tukio.
Siku ya tukio ilikuwa tofauti.
Ehe.
Sababu siku ya tukio sikupanga kabisa kwenda ofisini hiyo siku.
Kwa nini Tino? Na ilikuwa juma ngapi?
Jumanne
Jumanne tarehe
14 mwezi wa 9.
14 mwezi wa 9 ndio siku ambayo nataka tuizungumzie sana na mwanangu Tino, kwa sababu ndio siku katika historia hata isahau, ndio siku ambayo alipoteza mguu wake. Bado narudia, ukiangalia mkono wako una M. M hii maana yake maskini mtarajiwa, M hii maana yake mlemavu mtarajiwa, M hii maana yake ni maskini mtarajiwa, mlemavu mtarajiwa na marehemu mtarajiwa. Kwa hiyo ulipo wewe una hivyo vitu vitatu vyote, na ndio maana ya hii M. Tarehe 14 alivyoamka, yeye alikuwa anajua itakuwa okay tu. Siku ile kwetu tunasemaga nguluvi kisonzo, yani Mungu mwamba. Yeye alijua iko fresh na akawa anaamka asubuhi, lakini kilichotokea Tino anatusimulia. Tino, asubuhi ulivyoamka Nini kilitokea?
Ndio. Niamka tu salama. Sikupanga kwenda ofisini siku hiyo. Na pia nilipigiwa simu pia ofisini. Vipi unakuja? Nikasema hapana. Akasema sawa bwana, sawa bwana harusi tutaonana Jumamosi, sababu ilikuwa tayari ni wiki ya harusi.
Ya harusi.
Kwa hiyo niliamua kuanza kupumzika.
By the way, maandalizi ya harusi tulianza lini? Kabla tujafika hapo.
Maandalizi ya harusi tulianza mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Vikao au ilikuwa sio ya vikao?
Hapana. Ilikuwa sio vikao.
Kwa hiyo toka mwezi wa 8 unajua kabisa kichwani mimi naoa. Shemeji anajua kabisa mimi naolewa.
Ndio.
Ulivyoamka siku sasa asubuhi.
Maisha yakaendelea kama kawaida. Sikutoka na sikupanga kutoka kabisa.
Kwa sababu siku ya kazi Tino, kwa nini kupanga kutoka? Unajua we have to ask ourselves.
Niliamua kupumzika.
Tunatakiwa tujiulize wenyewe kupanga kutoka siku hiyo. Uliamua tu.
Niliamua kupumzika.
Okay.
Ndio.
Nipitishe hiyo siku yote, endelea kunipitisha.
Kwa hivyo
Kwamba uko ndani. Shemeji alikuwa anatoka au alikuwepo? By the way, shemeji si mama wa nyumbani au ana mchongo mwingine?
Alikuwepo. Hamna.
Mama wa nyumbani. Na yeye alikuwa anabaki.
Alikuwepo.
Nipitishe.
Alikuwepo, tukashinda vizuri kabisa. Na tulikuwa na mgeni ambaye alitokea Mwanza, ambaye alikuja kwa ajili ya kutusupport kwenye swala la harusi.
Harusi. Hivi ilikuwa kama bado wiki ngapi harusi?
Yaani ndio wiki hiyo ya harusi.
Wiki ya harusi hiyo. Kavunjika mguu mwana wiki ya harusi babu. Yaani unaweza ukahisi kama hawataki nioe hivi. Mgeni kutoka Mwanza.
Alitokea Mwanza. Kwa kufika ile muda saa 1 saa 2 hivi, akasema sasa leo kuna mpira. Twende tuka
Usiku. Ah, kwa hiyo kutoka asubuhi mpaka jioni fresh Tino.
Fresh fresh.
Okay.
Sasa labda mpira twende tukacheki. Mimi niko na sita, lakini sasa nakumbuka yule ni mgeni. Akasema lazima nimsindikize hata kama nitafika afu nitarudi.
Umwache. Umwache huko huko eneo la tukio wewe.
Afu mimi nitarudi.
Na hapa mpira si mpaka twende town.
Hapana, ilikuwa kule kule nilipo.
Aha, okay.
Alikuwa mgeni wa kule. Sasa hatukufika hata kwenye huo mpira.
Hujaniambia sasa, hujakubalia kwamba bwana twende.
Tuliamua kwenda.
Ah, okay. Ilikuwa game ya nani na nani siku hiyo?
Nadhani mimi sikufuatilia sababu hata mimi sikuwa na hiyo nani ya ratiba ya mpira.
Unakumbuka? Yaani yalikukuta tu.
Yeye ni Chelsea fan.
Hii ni Chelsea.
Kwa alikuwa Chelsea ilikuwa inacheza sijui na nani.
Okay.
Lakini hatukufanikiwa kufika hata kwenye mpira.
Ndio mkatoka mkachukua boda wote wawili. Aha.
Ndio hivyo.
Mlikula mshikaki?
Chakula mshikaki. Bahati mbaya hatukufika, na kuna kipande cha safari ni kama vile akili yangu ilikuwa switched off. Yaani kama vile nililala. Sio kama nimelala, kiuhalisia sijalala.
Lakini akili yako unaona kama ukumbuki kitu muda ule.
Akili kama ilikuwa imelala. Sikumbuki chochote kutokea kuanzia kile kipande mpaka nafika pale relini.
Hicho kipande ni wapi Tino?
Kuna kwanza tulivyotoka bodaboda alikuwa mbali. Tukaanza kutembea.
Tino, kwani sio hapa?
Sio hapa.
Hapa umehamia lini?
Hapa sio mielini, hapa nimekuja kuuguzwa na mzee babangu mkubwa anaisha.
Ah, pole mwanangu, nikajua hapa ndo home.
Hapana.
Kwa hiyo mkawa mmetoka hiyo eneo ambako ulikuwa unakaa, ambako ni wapi?
Ni Zuzu.
Ndo muende kwenye hicho kibanda umiza. Katikati akili ilikuhama.
Katikati.
Ulihisi
Yaani sio nilihisi, nilikuwa nimelala.
Tino unalalaje kwenye boda umelogwa?
Ndio hivyo nakwambia, nilikuwa nimelala. Kiuhalisia sikuwa nimelala kwa sababu hata wale nilikuja kuwauliza wakasema mbona ulikuwa hujalala. Sasa nashangaa mbona kile kipande kizima sikikumbuki. Yaani safari nzima ikumbuka. Kwa ulivyokuja unakumbuka ulipita hivi pita hivi mpaka ukafika. Lakini mimi sikikumbuki kile kipande chote. Umeona?
Cha kutoka home kwenda Bandaumiza.
Sio kutoka home kwenda Bandaumiza. Kuna kipande, yani kutoka home kwenda Bandaumiza
Fresh, ulikuwa unajielewa.
najielewa ninavyotoka home. Mpaka kuna sehemu nilipofika akili ikakata. Nikawa sijielewi tena, nikawa kama vile nimelala.
Wewe ulikuwa nyuma au katikati?
Mimi niko katikati. Kama tumeenda sasa, akili yangu inakumbuka kama nilipiga kelele treni. Umeona? Kumbe sasa hapo mimi nimelala nikaanza hadi kuota. Napiga kelele treni. Bado
Kwa hiyo mwanangu Tino unapiga kelele treni na tugonga, lakini ni ndotoni.
Ndotoni. Kumbe ni ukweli inatokea.
Okay. Yaani kile ulichokipigia kelele ni kweli treni ilikuwa inapita.
Ni kweli treni.
Na wewe ulikuwa una feel ni kwenye ndoto.
Na mimi najiona naota.
Bro umelogwa wewe. Bro umelogwa, unatuficha. Bro hujalogwa kweli?
Ehe, ukamwambia bwana treni au ukasemaje?
Nikapiga kelele treni. Kwa sababu baadaye mimi ndo nilikuja kuwauliza, mbona mimi kama nakumbuka nilipiga kelele treni? Akasema wewe ulipiga kelele treni, yani sisi tunafika na treni inafika.
Tukakutana.
Umeona? Kwa ndo hivyo sasa nakumbuka tena nikawa nani nikajisikia kama nimepata ajali, lakini nipo ndotoni. Kama nimepata ajali.
Bado unaota.
Naota nimepata ajali, nasikia mtu ananiambia tulia, usiamke Tino, usiamke Tino, umeumia. Na ndio sauti ninazozisikia. Lakini kumbe kiuhalisia zinatokea, mimi najua bado Bado naota.
ndoto.
Umeona? Kwa hivyo ndio ajali ilitokea na ilikuwa mbaya kwa sababu hata kuna kivuko pale. Kuna beria. Jamaa wa upande sisi tunaoingia hakufunga, aliacha wazi.